Kwamba Mangungu ni chawa wa Yanga.
Kabisa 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 kabisa,
Hiyo napiga muhuri sasa hivi kwamba Mangungu ni chawa wa Yanga, aondoke.
aondoke.
Sisi tunahitaji kikatiba watu 1000 tupige kura kwamba hatumtaki, tumeshinda. Unajua, tusizungumzie mchezo wa jana, wote tunajua kilichotokea na matokeo. Kwa hiyo swala sio muhimu la kuongelea. Sisi leo wanachama na
Ngoja nizishikilie hiyo.
washabiki tumekutana kwa ajili ya yaliyotokea jana. Tuna malalamiko yetu ndio tumekuja kuyawasilisha leo.
Kwamba nyie mnaachana matokeo ya uwanjani sasa.
Matokeo yameshaisha na wote tunajua, sawa. Sasa leo mimi nasema, nawaambia wa umma ya Watanzania, washabiki na wanachama wa Simba wanisikilize hoja zangu. Yaani hapo nilipo na hasira sana na siko vizuri, lakini leo mimi nimekuja hapo, nimeacha kazi zangu kwa ajili ya kutoa dukuduku zangu ambazo inaniumiza. Unajua sisi Simba, washabiki wa Simba ndo tunapata matatizo ya timu inapokuwa haifanyi vizuri. Wengine wanakuja wanaangalia mchezo, wanapanda magari zao, wanaondoka. Sisi ndo tunaumia. Sisi ndo leo washabiki na wanachama tunachangia klabu kwa njia zote, kwa njia za kununua jezi, kwa njia ya kuchangia klabu, kwa njia ya kuingia uwanjani kutumia hela yetu na kila kitu. Lakini hao viongozi wa Simba wanatuona sisi wapumbavu, hatuna akili. Unajua mwandishi, mimi na hoja hii moja tu, kama viongozi wananisikiliza wanielewe kwamba leo timu ya Simba ina timu A, je, ina timu A, B na C, ina timu moja tu, sawa? Na wachezaji waliosajiliwa ni 30 hao hao. Leo mimi kitu nawauliza sisi tunataka majibu ya hayo, hii wafikie viongozi kwamba timu ya Simba inashiriki mashindano ya kimataifa, tunafika mpaka fainali, timu hiyo hiyo tunafika mpaka fainali, viongozi wanapigania timu mpaka tunafika fainali, sawa bwana. Katika upande wa ligi kuu ya Tanzania tunashinda mechi zote, tunapigania mpaka ikawa tofauti inakuwa ya pointi moja na wapinzani wetu. Lakini inapokuja suala la kucheza na utopolo, kwa nini viongozi hawasimamii hiyo timu? Si unanielewa?
Lakini Muhindi, mpaka timu inafika uwanjani ni dhahiri kwamba uongozi umehusika kufanya yote hayo.
Timu viongozi si ndio wanahusika? Ndio nayo nakwambia kwa viongozi si ni hao hao ambao wanapeleka timu fainali.
Ndio.
Lakini inapokuja suala la kucheza na utopolo, kwa nini tunakwama? Labda unisaidie, hebu nisaidie, kwa nini tunakwama?
Pengine tunazungumzia kwa sawa.
Sasa mimi nakupa jibu yake. Tunakwama kwa sababu kuna viongozi wako pale ni Yanga,
Pale Simba Sports kuna viongozi ambao
wako pale ni Yanga. Kwa sababu fikiria, yani hiyo kitu kiko wazi na kinaeleweka kwamba michezo ya kimataifa tunafanya vizuri, wanapigania timu, ligi kuu na mechi zingine na timu zingine tunafanya vizuri. Kwa nini iwe tunakwama kwa utopolo? Inadhihirisha kwamba kuna wachawa wa Yanga katika viongozi.
sio kwamba Muhindi ubora wa timu yenu umezidiwa na Young Africans.
Ubora gani? Kwa nini ubora? Wewe unataka kuniambia Utopolo ni timu nzuri kuliko timu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa? Renki ya Yanga na hao tuliowafunga mashindano ya kimataifa mpaka tunaingia fainali ni wapi na wapi? Tuongee kimpira na ukweli. Utopolo hawana timu ya kuifunga Simba, lakini tuongee ukweli, kuna wachawa Leo wewe kiongozi unakaa unasimama, yani una kiburi, unatuona sisi wanachama na Simba pumbavu, una kiburi, unasema asiyekuja kuangalia mechi ya Simba hana damu ya Simba, hana rangi ya Simba. Kweli? Usituletee dharau. Wewe unatuona kwamba sisi hatuna akili. Na mimi nasema hivi, sasa hii imefika basi. Sasa hivi inatakiwa wanachama na Simba tusimame kidete, tuwe na maamuzi.
Lakini Muhindi, mimi binafsi umeniacha dilema kidogo. Unazungumzia viongozi. Viongozi wa Simba Sports wako wengi. Wewe unamzungumzia kiongozi yupi ama ni wote?
Sasa na hapo nakuja kwamba chawa hayuko moja, chawa hayuko, wapo wengi pale ndani, wapo wengi, kwa sababu unajua haiwezekani ukafanyikisha swala katika bodi ya wakurugenzi.
Mmoja. Wengi.
Huwezi ukafanyikisha swala peke yako. Jamani, kweli unaweza kufanya jambo peke yako katika hata familia?
Ni ngumu.
Kwa hiyo ni kuna watu katika kama viongozi wa bodi ni kama 8 au 9, kuna watu kama watatu wanne wapo humu ndani ni wachawa wa Yanga. Na sisi Simba wanachama na nani washabiki tutavumilia mpaka lini jamani? Tuwe na msimamo, mtu ambaye tunamwona. Alafu unajua mwandishi, kitu kingine katika bodi ya wakurugenzi, kama mtu unamwona kwamba hafai, kwa nini usitokee kwamba na huyu sio mwenzetu? Tunazidi kuumia, tunazidi kudhoofisha timu, yani tunadhoofika tu na Yanga. Kwa nini?
Kwa hiyo matokeo ya jana ni hujuma kutoka kwa viongozi wenu.
101%. Hiyo ni hujuma. Na Mangungu kama hawezi kusimamia timu, atuachie timu. Unajua mimi wakati mwingine kweli nalaumu sana kwamba sisi wanachama bana hatuna msimamo. Kwa nini tusiwe kitu kimoja? Maamuzi yawe maamuzi. Tumeamua, tumeamua. Mwaka jana timu haifanyi vizuri, wakaita ilikuwa kitu kidogo sana kumuondoa Mangungu. Kura ya wanachama 1000 kikatiba ilikuwa aondoke pale. Lakini tulishindwa kufanya hicho. Tunakaa tunavumilia, tunavumilia huku tunaumia. Watu wanapoteza maisha zao kwa ajili ya mpira. Alafu leo mnakaa mnacheza na maisha za watu. Watu wanazirai. Kama wewe ni chawa la Yanga, tuachie timu. Na mimi nasi leo kwa wanachama wangu na washabiki wangu, na wasina na waomba kwa dhati kwamba jamani, tuwe na maamuzi, tuamue sasa. Muda umefika tuamue
Lakini pia
kwamba basi inatosha.
Muhindi, kwenye mechi nyingi ambazo mlikuwa mkipoteza dhidi ya Young Africans, nilikuwa naona lawama nyingi mnapeleka kwa marefali. Jana marefali wamechezesha mpaka pande zote mbili zikakubali jinsi ambavyo wao wamechezesha. Sasa hivi naona lawama mnazigeuza kutoka kwa marefa mnapeleka kwa uongozi wenu. Sio kwamba tuanze kuzungumzia usajili wenu pengine sio bora unaweza kuwapa matokeo dhidi ya Yanga.
Sisi tumelalamika na nani hao marefari, sio sisi. Sisi hatujalalamika. Sasa nikwambie mwandishi, yule mropokaji wao kwenye kikao yao, si aliongea kwamba Wilfred Kidao ajiuzuru? Alitoa sababu gani ili Wilfred Kidao ajiuzuru? Alitoa sababu ya marefari kwamba hawafai katika ligi kuu. Kwa hiyo takwa lao la kuwaleta hao marefari kutoka Misri ni hao hao utopolo, sio takwa letu. Yaani mtu asikae aseme kwamba eti ilikuwa takwa ya Simba, hapana. Na leo 90% matakwa yao yote yamekubaliwa.
Alafu sisi tunakubali.
Alafu kingine cha ajabu, wewe kama kiongozi wa Simba Ni kama viongozi wa Simba leo mnatangaza mechi saa 11, leo mnatangaza saa 7 kuna mechi. Ina maana nia hamtaki mema ya Simba. Kama mngekuwa mnataka mema ya Simba mngetangaza mapema. Siku 10 zote mlikuwa wapi?
Tumalize na hili Mwindi, kwa nini?
Ngoja sijamaliza.
Sawa.
Siku 10 mlikuwa wapi? Ina maana nie mlikuwa hamtaki kwamba washabiki na wanachama wa Simba waje washuhudie hiyo mechi, kwa sababu mlishapanga mambo yenu, matokeo mlishayajua, ndio maana hamkutangaza na mnatangaza saa 7. Je, mtu wa mkoani au yuko Mwanza anakuja, anaweza katoka saa 7 kuja kuwahi mpira hapo? Ina maana vitu hivyo mnamfanya makusudi nini wachawa Yanga? Ina maana nini mliridhika kwamba washabiki wa Simba wasije uwanjani? Ina maana mlikuwa hamtaki sisi tushangilie timu yetu. Nyie ni wachawa wa Yanga. Mangungu tunakuomba tuachie ngazi. Mimi leo namtumia hiyo message Mangungu kama ananisikia, atuachie timu. Wewe ni chawa wa Yanga. Wewe umetudhihirishia safari hii kwamba tumekuvumilia, tumekuvumilia, inatosha. Wewe ni chawa wa Yanga.
Lakini mzee wangu, viongozi hawa ndio ambao mlikuwa mnawashangilia wakati wa furaha.
Sikiliza na narudia tena kwamba sawa, tulikuwa na washangilia kwenye michuano ya kimataifa. Hebu sijui unanielewa? Kwa sisi tunaongelea swala la kucheza na utopolo. Wanakuwa wapi? Ina maana ni wachawa.
Mmekuwa wateja sasa mara tano mfululizo.
Wateja kutokana na hao wapumbavu. Wateja tunakuwa kwa sababu ya hao. Leo sisi washabiki na wanachama tunajitolea kwa kila kitu.
Oya, tokeni basi.
Inatuuma bana, ndugu yangu, inatuuma. Hatuwezi tukakaa. Mimi naomba, narudia, jamani, wanachama na washabiki tuwe kitu kimoja, tuwe na maamuzi. Leo tukiwa na maamuzi tunamaliza hilo swala, huyu bwana ataondoka.
Shukrani Mwindi.
Asante.